Hapa ni Kigamboni Kisota. Kisota jirani kabisa na kwa Dr. Dau. Leo nimekuja kutangazia eneo hili hapa, eneo lenye ukubwa wa square mita 2000. Bei milioni 130. Kama unavyoona, huduma za kijamii ziko hapa hapa site. Umeme uwapa, barabara kubwa kabisa za mita 20 kama unavyoona. Hili lote barabara hili. Umeona barabara hili la mita 20. Eneo letu ni hili hapa, linaanza kwenye ukuta inaelekea mpaka pale mwisho wa ile barabara hapo kwenye barabara hiyo. Unaona hapo ndo eneo ilipo. Eneo letu ni hili hapa. Unaona eh? Eneo hili hapa hili. Eneo lipo tambarare kabisa yani kama unavyoona. Huku linaelekea mpaka kule mwisho kuna ukuta kule. Na huku kuna ukuta kule anakotembea yule mtu, umeona eh? Anakotembea mtu pale. Neighborhood iko vizuri kama unavyoona. Hao ndio majirani waliozunguka hii sehemu. Kigamboni Kisota, bei milioni 130, ukubwa wa eneo ni square mita 2000, umiliki ni hati kamili ya wizara. Eneo limepimwa, halina mgogoro wowote. Document inasoma majina mmiliki. Kwa hiyo karibu sana bosi wangu, uje ujipatie ili eneo ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 130. Eneo limepimwa, lina hati ya wizara. Kigamboni Kisota ni mwendo wa kilomita 6 kutoka Kivukoni feri mpaka kufika hapa katika ili eneo letu. Umeona? Eneo ndo hili. Kama unavyoona vibanda vyote unavyoviona hapa vipo ndani ya eneo. Umeona eh? Hivi vibanda viwili hivi vipo ndani ya hili eneo letu. Neighborhood kama unavyoiona ni mtaa mmoja mzuri sana. Eneo linafika mpaka kwenye ukuta. Hapa kwenye ukuta hapa. Umeona eh? Mwisho wa ukuta. Pale mwisho wa ukuta eneo letu ni hili. Pande mbili lina fence. Yani kama unavyoona yani. Bei milioni 130, mazungumzo kidogo. Eneo linapatikana Kigamboni Kisota kwa Dr. Dau. Kilomita 6 kutoka feri, kilomita 5 kutoka daraja la Nyerere mpaka kufika hapa katika hili eneo letu. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.